Hafla hii inayohusu utoaji wa hati za uwekezaji katika hati fungani inayokidhi misingi ya sheria, yani Corporate Sukuk Bond, iliyotolewa na kampuni ya Premier Sukuk Limited kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya shule ya sekondari ya wasichana Premier. Hafla ya leo kwa kweli ni ya kihistoria. Kwa hiyo watu wote tulioko hapa ni lazima tutambue kwamba sisi ni sehemu ya historia. Kipekee kabisa, hebu tujipigie makofi jamani. Na historia hii sio katika ustawi na maendeleo wa sekta ya fedha hapa nchini tu, lakini ni katika masoko ya mitaji katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini vile vile katika kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo ni tukio kubwa, na nafikiri Sheikh Mohamed ndio maana alisema ni lazima tukutane sehemu ambayo kwa kweli tutakumbuka. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kuwa sehemu ya historia. Aidha, nashukuru uongozi wa shule ya sekondari ya wasichana Premier, kampuni ya Premier Sukuk na kampuni ya Yusra Sukuk kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu. Ni heshima kwa kweli, mmenipa heshima kubwa. Ninawashukuru sana kwa kuweza kunialika kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ninafurahi kuwa sehemu ya historia, lakini nikiwa mgeni rasmi. Nawashukuruni sana. Aidha, nashukuru uongozi wa shule ya sekondari ya wasichana kwa kushirikiana na mamlaka pamoja na mshauri kiongozi kuhakikisha kwamba tumekamilisha utoaji wa hati fungani hii na ambao umekuwa wa mafanikio. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ina jukumu la kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba shughuli katika masoko ya mitaji zinafanyika kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo ili kuleta uwazi na haki kwa washiriki wote. Na masoko ya mitaji yanawezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za muda mrefu kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo. Na fedha zinaweza kupatikana kwa kuuza hisa za kampuni, hati fungani za kampuni, lakini vile vile hati fungani za taasisi, hati fungani za serikali na vipande katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Na fedha hizi zinapatikana kutoka kwa wawekezaji ambao ni watu binafsi, taasisi na kampuni, na hatimaye fedha hizo zinawekezwa katika sekta za uzalishaji, na kwa kufanya hivi tunachochea ustawi na maendeleo ya hapa nchini. Napenda kutoa taarifa kwa umma kuwa mnamo tarehe 22 Machi, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ya CMSA tuliidhinisha maombi ya kampuni ya Premier Sukuk kuuza hati fungani inayokidhi misingi ya sheria yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kupata fedha za kutekeleza shughuli za kuboresha miundombinu ya hospitali ya shule ya sekondari ya wasichana Premier, ambayo tunatarajia kwamba itatoa huduma kwa wanafunzi wa shule, walimu, wafanyakazi na wananchi wanaoishi maeneo ya jirani. CMSA ilitoa idhini kwa hati fungani hii kwa mujibu wa sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79 ya sheria za Tanzania na miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana ya utoaji wa hati fungani za sukuku kwa kampuni na taasisi. Kwa hiyo, kwa mantiki hii ni Napenda kutamka kwamba mauzo ya hati fungani ya Premier Sukuk yamekidhi matakwa ya sheria, kanuni na taratibu za uuzaji wa sukuku katika masoko ya mitaji. Mauzo ya hati fungani hii yalifunguliwa tarehe 1 Aprili 2024 na kufungwa tarehe 30 Mei 2024, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.94 kimepatikana ikilinganishwa na shilingi bilioni 1.2 zilizotarajiwa kukusanywa, sawa na mafanikio ya asilimia 161.67. Haya ni mafanikio makubwa.
Hati fungani za sukuk ni kwa mujibu wa mamlaka inayosimamia shughuli zote za Islamic finance duniani, Accounting and Auditing Organization of Islamic Financial Institution, kwenye sharia standard namba 17 wanaeleza hati fungani za sukuk kwamba ni vyeti vya uwekezaji ambavyo wanaoshiriki katika hati fungani hiyo wanakuwa wamemilikishwa sehemu ya mradi au sehemu ya mali au sehemu ya mradi au sehemu ya mali ambayo imekusudiwa kwa uwekezaji. Kwa mfano, mimi ni kampuni nakusudia kujenga kiwanda. Kwa hiyo lazima katika kutafuta uwekezaji niwe na mali isiyohamishika, inaitwa tangible assets, mali isiyohamishika. Na kwa mujibu wa wenye kufahamu masuala ya huduma za masoko ya mitaji na dhamana, kuna kitu kinaitwa securities. Securities ni mali ile inapewa thamani ya pesa alafu inagawanywa vipande vidogo vidogo. Vile vipande vidogo ndio vinaitwa securities. Sasa ndio hizo zinaitwa sukuk. Unaponunua unanunua kama vile umenunua hisa katika ule mradi au katika ile mali, kama ni kiwanda katika kile kiwanda. Hii ndio kwa ufupi maana ya hati fungani ya sukuk. Kwa hiyo unaona ina tabia moja. Kwa hiyo ni muhimu kwa hati fungani ya sukuk iwe na sapoti ya mali isiyohamishika. Na kwa mujibu wa AAOIFI, mwanzoni mwa hiyo hati fungani kiwango cha asilimia ya mali isiyohamishika lazima kisiwe chini ya asilimia 51. Lakini muda wote wa hiyo hati fungani ya sukuk kisishuke chini ya asilimia 30, kwa sababu kikishuka chini ya hapo ni kwamba hiyo inageuka inakuwa ni kama debt instrument, inakuwa ni deni tu, na wale watakaotaka kuuza hizo hati fungani hawatoweza kuuza. Kuna kanuni ya sheria inakataza kuuza deni. Kwa hivyo ni lazima iwe na asilimia 51. Na hii hati fungani tulionayo leo imeanza kwa asilimia 54.44. Kwa hiyo iko juu ya kile kiwango cha kimataifa kinachotakiwa. Lakini asante sana. Lakini pia kuna uwezekano wa kuanza na hati fungani ambayo mali zake zitakazo support ni future assets. Future assets. Na mara nyingi hati fungani za serikali, nchi mbalimbali wametoa hati fungani nyingine ambazo ile mali ya kusupport, yani asset backing the sukuk, inakuwa ni future asset, na hizi zinaitwa forward lease, ni forward lease. Kwa hiyo mali zitakazonunuliwa na pesa za sukuk ndizo hizo zitakazokuja kuwa asset ya kuback up sukuk. Sasa hii ni unique na mara nyingi lazima ifanyike kwa serikali au taasisi ambayo imekuwa rated, kuwe na rating kwamba kweli hawa hawawezi kuja ku default. Sasa tofauti za sukuk na hati fungani za kawaida, ya kwanza ni kwamba hati fungani za kawaida ni deni. Wale wenye elimu ya capital market wanazijua, zinaitwa IOU, IOU. Yani unanunua kama vile unaeleza watu Unanidai. Basi kunakuwa na uhusiano kati ya lender na borrower. Yani lender hapo anakuwa ni nani? Mwekezaji, wanaonunua ile hati fungani. Borrower anakuwa ndio yule aliyotaka pesa. Kwa hiyo uhusiano huo. Lakini kwenye sukuk sasa ni tofauti. Huku kuna habari ya share. Mtu anakuwa amenunua kama ana hisa kwenye ile inaitwa usufruct benefits, anakuwa na manufaa aliyonunua. Umiliki wa mali unabaki kwa mwenye kutoa sukuk wenyewe. Lakini investment pia ni kwamba ni business yoyote kwa mujibu wa hati fungani za kawaida. Kwenye sukuku lazima hiyo shughuli iendane na msingi ya sharia, misingi ya uwekezaji ya Kiislamu.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.